Yalianza kama maneno, zikaja kama tetesi, hatimaye zimekuwa done deal. Young Africans imekamilisha usajili wa wachezaji hawa hatari, wachezaji ambao wana baraa kubwa kwelikweli kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Unataka kufahamu ni wachezaji gani ambao tayari Young Africans imemalizana nao? Unataka kufahamu ni wachezaji gani ambao Young Africans inawahitaji kuelekea dirisha kubwa la usajili? Na sasa sio tetesi, bali ni ukweli ambao huwezi umefichuliwa tayari rasmi. Moja habari kubwa rasmi, kicheko, furaha ya wana Young Africans inazidi kutanda. Wa Young Africans wanazidi kupata furaha kubwa kwelikweli kadri siku zinavyozidi kwenda. Wao kama Young Africans wamepangwa kwamba sisi furaha yetu tunataka iendelee kama ilivyo misimu mingine. Young Africans sasa imeamua sasa kutafuta wachezaji ambao ni bora kuhakikisha wanakuja kuungana na kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Viwango vya wachezaji, performance za wachezaji vimewafanya Young Africans kuvutiwa kuhakikisha wananasa saini zao kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Make sure una subscribe, una like, una share na channel yetu bora sana ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates ambazo zinazidi kujina kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia usisahau kulike video yetu, kwa sababu ukilike unakuwa ukipata notification zile ambazo wewe unazitaka au zikufikie kwa wakati sahihi, zikufikie kwa muda sahihi, au sio bwana? Hii ni BeaTV, utakuwa nami kuhakikisha nakupa zile taarifa bora, taarifa nzuri ambazo ulikuwa ukitamani kuzijua, ambazo ulikuwa una shauku ya kuzifahamu na kuzipata kwa ukaribu kabisa, sasa na kusogezea kwa ukaribu, kwa ubora kabisa kwelikweli. Young Africans wameamua sasa kufanya usajili wa kikatili kwelikweli ili waongeze nguvu katika kikosi chao kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Hii ni vita ya Engineer Hersi Said. Hii ni vita ya engineer kuhakikisha anatengeneza kikosi cha wananchi Young Africans na furaha inaendelea kubaki katika kikosi cha wananchi Young Africans na waendelee kufanya vizuri vizuri kila msimu, kwa sababu Young Africans imefanikiwa kutoa makombe ya kombe la NBC Premier League mara 4 mfululizo tangu msimu 2021, 2022, 2022, 2023, 2023, 2024, 2024, 2025. Young Africans sasa imemalizana na kiungo hatari kwelikweli, kiungo mwenye umri wa miaka 26 ambaye alizaliwa mwaka 1998, raia wa Ivory Coast, mwamba ambaye ana ubora mkubwa, mwamba ambaye ana ubora mzuri kweli kweli. Sasa Young Africans imemalizana na mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka miwili, na huyo sio mwingine ni Mohamed Doumbia ambaye ana umri wa miaka 26. Picha hii ambayo unaitazama ni kwamba mchezaji huyo alikuwa anasaini mkataba na kikosi cha wananchi Young Africans, na kuanzia tarehe 10 wataanza kutambulisha wachezaji ambao tayari wamemalizana nao, na mchezaji namba 1 ambao Young Africans wamemalizana nao ni mashine ya kazi huyu ambaye anaitwa Mohamed Doumbia ambaye ni raia wa Ivory Coast. Performance yake bora, kiwango chake kizuri ambacho amekuwa nacho kimewavutia uongozi au kimeuvutia uongozi Young Africans kuhitaji huduma yake, kuhitaji saini yake kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Wanafanya usajili huu kuhakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Mohamed Doumbia ndiye mchezaji ambaye anatajwa kuja kuongeza nguvu katika eneo la katikati, eneo la kiungo. Huyu ni typical namba 8 ambaye ana uwezo kupiga mashuti ya mbali, ambaye ana uwezo wa kukaba kwa kiasi kikubwa, ambaye anaweza kupiga pasi kwa usahihi kwa asilimia 95 asilimia katika mchezo.
Mmoja mchezaji ambaye alikuwa na wino na vilabu mbalimbali ambapo TP Englebert Mazembe ilikuwa inahitaji huduma yake, Kaizer Chiefs walikuwa wanahitaji huduma yake, na msimu uliopita Mamelodi Sundowns kutoka Afrika ya Kusini ilituma wakala wake kuhakikisha inamtazama kwa ukaribu kabisa mchezaji huyu, kama ikiwezekana waweze kumsajili, lakini mambo yakwenda vizuri. Sasa Young Africans imeamua sasa kunasa saini ya mchezaji huyo, na wiki iliyopita siku ya Jumatatu, I mean siku wiki mbili zilizopita, siku ya Alhamisi ndipo ambapo aliweza kusaini mkataba rasmi na wananchi Young Africans. Na mchezo kati ya Young Africans na Dodoma Jiji ambao ulipigwa Zanzibar, mchezaji huyo alikuwepo jukwaani na alikuwa amekaa na Djigui Diarra, screen protector, goalkeeper namba 1 wa Young Africans. Lakini pia mchezaji mwingine ni moja ya striker hatari kweli kweli, mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Agi Celestine, Agi Celestine ambaye amekuwa na kiwango bora akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas, mchezaji ambaye alikuwa anatazamwa kwa kiasi kikubwa, mchezaji ambaye alikuwa anatazamwa kwa kiasi bora sana, na huyu ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast. Mchezaji huyu alifanikiwa kufunga mabao 15, lakini pia na kutoa asisti 12, hivyo alifanikiwa kuhusika kwenye mabao 27 katika msimu mmoja akiwa na kikosi cha ASEC Mimosas. Licha ya timu yake ya ASEC Mimosas kuto kubeba ubingwa msimu wa 2024-2025, lakini ameonyesha kiwango bora, ameonyesha kiwango kizuri kweli kweli. Kabla ya yote, mchezaji huyo alikuwa anahusishwa kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans, lakini mchezaji huyo alikuwa anahusishwa kutua kwenye kikosi cha Mnyama Simba Sport Club, lakini Mnyama Simba Sport Club ni kama wamepigwa kete ya karibu, kete kubwa kweli kweli na Young Africans, na kuambia kwamba relax, sisi ni Young Africans, mimi ndiye Engineer Hersi Said. Na mchezaji huyu kupitia ukurasa wake wa Instagram jana asubuhi majira ya saa 4 asubuhi aliweza kuiaga timu yake ya ASEC Mimosas na kuwaomba radhi na kuambia kwamba naondoka na washukuru kwa mchango wenu mkubwa ambao mmenipa mpaka hivi sasa nilipofikia. Aliweza kuaga rasmi klabu yake ya ASEC Mimosas, na sasa rasmi Young Africans imemalizana na mchezaji huyo ambaye anaitwa Akwa Agi Celestine ambaye alizaliwa mwaka 2002 katika nchi ya Ivory Coast, ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 22. Amekuwa na mwendelezo mzuri, amekuwa na performance bora sana Young Africans mpaka kuvutiwa na Young Africans kuweza kutaka huduma yake, na huyu ndiye ambaye anatajwa kuwa mrithi wa Clement Mzize. Clement Mzize ambaye anatajwa kuondoka Young Africans na kuelekea kwenye kikosi cha Zamalek ambayo inashiriki ligi kuu ya Misri, Cairo nchini Misri, ambaye anatajwa kutua katika kikosi cha Zamalek, ambapo Zamalek imeweka pesa nzito, pesa nono kwelikweli ambayo ni bilioni 1.7 ya kuhitaji huduma ya Clementino Clement Mzize. Na sasa remember me kwamba Clement Akwa Agi Celestine atatua katika kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Kasi yake, ubora wake ni mkubwa sana, ana pumzi kubwa sana mchezaji huyo, ni hatari kweli kweli. Na ukiangalia Young Africans, ukiangalia mchezaji amefunga mabao 15 na kutoa assist 12 katika ligi ya Ivory Coast, sio jambo dogo, sio jambo la kimchezo mchezo. Young Africans wamepata mashine kubwa kweli kweli, wamepata mchezaji ambaye ni bora, wamepata mchezaji ambaye ana kiwango bora, ana kiwango kizuri kweli kweli, ambaye anatarajiwa kuja kufanya makubwa na makubwa katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. The last man Akwa Agi Celestine ni tu Young Africans ni miaka miwili mpaka 2027. Mchezaji huyo ameweza kusaini mkataba wa awali wa miaka miwili wa kutumikia kikosi cha wananchi Young Africans, na kuanzia wiki ijayo Akwa Agi Celestine the machine masterman Atatambulishwa rasmi na Mohamed Doumbia na wachezaji ambao nitakuletea hapa hapa ndani ya BeaTV. Kabla ya yote usiache kusubscribe, kisha pia na kucomment, kwa sababu utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates zetu ambazo zinazidi kujina kutenda kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia utakuwa ukipata zile notification au zile habari ambazo wewe unazihitaji, wewe unazitaka kuzifahamu na kuzijua kwa ukaribu kabisa. Young Africans wako moto kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora, kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni wazuri kweli kweli, ili waje kuonyesha performance, ili waje kuongeza nguvu katika kikosi chao kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Matamanio ya wananchi Young Africans sio kufanya vizuri katika michuano ya ndani, yani michuano ya CRDB, michuano ya Muungano, michuano ya NBC Premier League, bali wanataka kufanya vizuri na vizuri sana katika michuano ya kimataifa, yani michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yani iende ikaungane na Ahly, ikaungane na Mamelodi Sundowns, ikaungane na Esperance de Tunis, ikaungane na Pyramids na vilabu vingine ambavyo vinafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, au sio bwana? Lakini pia usajili mwingine wa mashine wa mwamba hatari kweli kweli ni mashine ya kazi ambaye anaitwa Jean Claude Girumugisha, kijana mdogo ambaye alizaliwa mwaka 2004, amekuwa na kiwango bora sana, amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli katika msimu wa 2024-2025 akiwa na kikosi cha Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, ambayo Al Hilal Omdurman hivi sasa inashiriki ligi kuu ya Mauritania. Lakini mwamba huyo Young Africans ilikuwa ikimhitaji kuanzia hata kwenye dirisha dogo la usajili, lakini Young Africans haikufanikisha au haikufanikiwa kupata huduma yake, bali Young Africans iliamua sasa kutunza kama kiporo na kuamua sasa kulishughulikia jambo hilo kuelekea dirisha kubwa la kiangazi, dirisha kubwa la usajili. Jean Claude Girumugisha aliambia Young Africans kwamba anataka kutua, kwamba pendekezo au chaguo lake namba moja ni kutua Young Africans, lakini kama Young Africans kama akisaini Young Africans, basi kipengele cha mkataba wake kitakuwa kama kitajika na klabu kubwa kutoka Ulaya, basi Young Africans itakubali sasa kumwachia mchezaji huyo ili akatafute changamoto nje ya nchi kama akipata ofa kubwa kutoka Ulaya. Mchezaji huyo ambaye alikuwa anahitajika na Simba, mchezaji huyo ambaye Al Hilal Omdurman inapambana kuhakikisha inambakiza katika kikosi cha Al Hilal Omdurman, mchezaji huyo ambaye alikuwa anahitajika na Esperance de Tunis, mchezaji huyo ambaye alikuwa anahitajika na Kaizer Chiefs kutoka South Africa, lakini mchezaji huyo ameamua sasa kuipa kipaumbele namba moja timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Young Africans ipo Tanzania na mchezaji huyo ni raia wa Burundi. Ameamua sasa kuchagua sehemu ambayo ni karibu kuitumikia Young Africans kuelekea msimu ujao. Kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Young Africans ina mpango sasa wa kumpa miaka mitatu mchezaji huyo Jean Claude Girumugisha ambaye ni kijana mdogo, kijana ambaye amefanya makubwa katika michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa 2024-25 akiwa na kikosi cha Al Hilal, ambapo alifanikiwa kuivusha Al Hilal kwenda hatua ya robo finale ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans project yao kubwa ni kuhakikisha wanatafuta vijana wadogo, kuhakikisha wanatafuta vijana ambao wana uzoefu mkubwa na ubora mkubwa ili waje kuonyesha kikubwa zaidi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Ni sasa Jean Claude Girumugisha, mwamba kutoka Burundi, mwamba kutoka Al Hilal Omdurman ya Sudani, kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Huo ndio usajili wa wachezaji watatu ambao tayari Young Africans wamemalizana nao. Kuhusiana na Feisal Salum Feitoto Abdalla, baki nasi, endelea kufuatilia BeaTV, lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na comment, kwa sababu taarifa nzuri ya Feisal Salum Feitoto Abdalla inakuja, taarifa ya uhakika kabisa ya mchezaji huyo, kati ya mchezaji huyo na Young Africans. Hii ni BeaTV, channel bora kabisa ambayo inakupa updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zina ukweli ndani yake. Usiache kusubscribe, kushare pia na comment, lakini pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kwa jina la Beatus Emmanuel _TZ. Bye bye.